Oh yes, mambo ni aje Tanzania. Sasa leo kutoka ndani ya mipaka ya 255 kuna mchongo nataka nikusanue ambao sahi unafanya safi kabisa kule katika miji mbalimbali, hasa nazungumzia mitandao ya kijamii. E bwana, ikumbukwe hivi karibuni moja kati ya msanii na mwenye melodi fulani hivi kali sana, namzungumzia Marioo, ambaye jamaa alitua hivi karibuni kutokea maeneo ya SA kule, nazungumzia South Africa. Sasa jamaa ametua kutoka huko, lakini kikubwa kuna vitu ambavyo alienda kuvifanya kule SA na mambo makubwa sana. So jamaa amekuja naye Bongo, kwa maana hiyo tukae tayari kuweza kusikia vitu vikali kabisa kwa jamaa ndugu pia wa kumitaga Marioo. So jamaa ametua Dar es Salaam kutoka SA, lakini kikubwa zaidi jamaa amebadilisha meno, yani nazungumzia ameweka meno ya dhahabu, sijui umeelewa kwa uzuri. Sasa amedai ametumia shilingi milioni 7 kuweka hayo meno ya dhahabu jamaa wa kumwitaga Marioo. Sasa sikiliza hii kubwa kabisa, na unaambiwa kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava Marioo amerejea nchini Tanzania akitokea South Africa kule ambapo alikuwa huko kwa ajili ya shughuli zake za muziki. Sijui umeelewa sawa eh? Sasa mwimbaji huyu amefunguka kuhusiana na moja kati ya msanii wa kumitaga Alikiba, lakini pia Aslay pamoja na Diamond na kolabo ambazo amezifanya Afrika Kusini. Sasa kubwa zaidi, jamaa amesema kwamba moja kati ya watu ambao anawapenda sana Bongo, nikizungumzia wasanii ambao wako upcoming, anakwambia hatosita kumtaja Aslay kwa sababu ye kwa maono yake anasema ukiwa unazungumzia kizazi cha muziki wa Alikiba na Diamond, basi wao ni kizazi chao ambako kipo kinafanya fresh. Lakini pia ukiwa unazungumzia kizazi chao kwa maana kwamba yeye Marioo na wasanii wengine, akimtaja pia Aslay, basi baada ya Kiba na Diamond kwa kizazi chao wao kama wakina Marioo, basi anayefuata ni Aslay. Ni moja kati ya msanii ambayo ye kwa maono yake pia anamkubali sana, na pia ni moja kati ya fansi wake ambaye anasikiliza ngoma zake kubwa sana. Sasa kikubwa zaidi, tunaamini kabisa ni moja kati ya wasanii wachache ambao wako tayari pia kuweza kufanya mambo makubwa sana kutoka kiwanda cha Bongo Flava. Sasa hii ni moja kati ya story ambayo amekuja naye mshikaji wetu pia wa kumetaga Marioo, ambako sasa amedondoka kutoka kule SA ambako alikokuwa ametoka kuweka meno ya dhahabu ambayo yamegharamia shilingi milioni 7. Sasa hii ilikuwa ni moja kati ya story bomba kabisa ambako mshikaji wetu Marioo pia ametumbukiza. Kikubwa zaidi, uendelea tu kusubscribe YouTube channel yetu, nazungumzia Ananias Edgar TV. Mimi naitwa Clarence Aldo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.